Kipekee kabisa ninapenda kumshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kutoa fedha zinazowezesha utekelezaji wa miradi mbalimbali katika sekta ya ujenzi na uchukuzi. Utekelezaji wa mradi huu wa makazi ya watumishi ya umma ni miongoni mwa miradi mingi inayotekelezwa na serikali yetu ya awamu ya sita, ambapo utekelezaji wa ujenzi wa jengo la Magomeni Kota awamu ya pili ulianza tarehe 27 Disemba mwaka 2021 na ujenzi wa jengo la Canadian Village Msasani Peninsula huko Masaki ulianza tarehe 10 Januari mwaka 2022. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kutoa fedha nyingi na kwa wakati, na leo hii tumeona majengo haya yamekamilika kwa wakati. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, lengo kuu la Wakala wa Majengo ni kutoa huduma ya makazi kwa serikali na watumishi wa umma pamoja na ushauri wa kwa majengo ya serikali. Serikali inatambua umuhimu wa makazi bora kwa wananchi wake, ambapo mahitaji ya nyumba bora yanakadiriwa kuwa zaidi ya milioni 3 kwa nchi nzima na yanaongezeka kwa kila mwaka takriban nyumba 200,000. Aidha, nimefurahishwa sana na ubunifu wa ujenzi wa nyumba za maghorofa unaofanywa na Wakala wa Majengo nchini chini ya usimamizi wa wizara yetu ya Ujenzi na Uchukuzi. Hatua hii ya ujenzi wa nyumba za maghorofa katika miradi kama hii ni utekelezaji wa sera matumizi bora ya ardhi ya kujenga nyumba za kutosha kwa watumishi wa umma. Hivyo ninapenda kuchukua fursa hii kuwataka watumishi wa umma ambao watapata fursa ya kupanga nyumba hizi wazitumie ili zibaki katika ubora na kuzingatia masharti ya upangaji ikiwemo kulipa kodi. Nyumba leo iko mzuri, hatutaki baada ya miezi mitatu wewe kuingia pale ikawa nyumba yote kabisa imekuwa na moshi. Sio sahihi. Nyumba imejengwa vizuri, imejengwa kwa viwango, twendeni tukaitunze nyumba hii iishi muda mrefu. Na TBA naomba msimamie hilo. Kama mpangaji mnaona haendani na masharti yenu, sharti moja kwamba ni kulipa kodi na kuhakikisha nyumba hii inatunzwa, mtoweni, tafuteni mpangaji mwingine. Wapangaji wako wengi. Hatuwezi kumweka mpangaji baada ya mwaka mmoja nyumba hiyo thamani yake haipo. Hiyo sio sahihi. Ninaomba tusimamie hilo, tuendelee vizuri. Kama alivyosema mtendaji, naamini mwenyekiti wetu wa kamati ya kudumu kuhusu kulipa kodi, watakaopata fursa hapa nendeni mukalipe kodi. Kama unatakiwa kulipa kodi tarehe 30, lipa kodi tarehe 30. Na nimefurahi sana na nimefurahishwa sana na hili jambo tumelizungumza muda mrefu kwamba tuweke smart lock au kitasa janja. Sasa kimewekwa hapa. Wale ambao wajanja wajanja ambao hawapendi kulipa kodi, ikifika siku ya kulipa kodi wanakimbia. Sasa ujanja wao umefika. Ninaomba watu wa TBA, kwa sababu mnaweza kuweka smart lock lakini nyinyi mkacheza nayo. Msicheze na smart lock na msiwape access wale watu wajanja. Ninaomba muendelee kulisimamia hili, tuone thamani ya ile smart lock tuliona. Tuone sasa watu wanalipa kodi zao. Na napenda sana TBA muende mbali sana. Hii smart lock muunganishe na ulipaji wa luku. Kama mtu hakulipa hata kujaza umeme kwenye ile nyumba asiweze kununua umeme. Tukifanya hivi tutamkatia, hawezi kuingia, hawezi kulipa umeme. Kwa hivyo naona TBA mlisimamie hili, tuhakikishe kwamba tatizo la kulipa kodi sasa linaisha. Watu wanafikiri nyumba za serikali ndio za kuishi bure tu. Hapana. Serikali inatumia pesa nyingi, lazima tulipe kodi.
Nichukue nafasi ya kipekee kuwapongeza TBA kwa ubunifu ambao wameanza kujenga nyumba ambazo zina kiwango. Mheshimiwa Waziri, TBA ya kipindi cha nyuma ilipoteza mwelekeo, lakini leo hii tunaona mabadiliko makubwa ambayo yamefanywa na serikali Kupitia msimamizi mkuu wa TBA ambaye amepewa dhamana, amefanya kazi kubwa sana ambayo inaonekana na sisi kama bunge tunashuhudia mabadiliko ambayo yanafanyika. Lakini kubwa zaidi ambalo nawapongeza TBA ni mfumo ambao umeanzishwa kwa ajili ya ulipaji wa kodi. Mara nyingi, Mheshimiwa Waziri, tumekuwa bunge likitoa maelekezo kwako wewe kwa ajili ya kuisaidia TBA kudai madeni ya watu wanaokuwa wamepanga kwenye nyumba hizo. Mara nyingi watumishi kupitia taasisi zao wanazofanyia kazi hawalipi kodi, lakini nimefurahi kuona kwamba wamekuja na mpango mzuri wa ukusanyaji kodi ambao utakuwa kodi yako ikiisha ile kadi inajiloki. Mimi nafurahia hilo kwamba mmefanya jambo zuri na ndio mwisho wa watu kukaa bila kulipa kodi. Tunalifurahia sana hilo. Ninajua kwa wale wengine ambao wana mazoea hayo hawatafurahia, lakini tunaamini sasa hili shirika linaenda kwenda kwenye mpango mkakati ambao itatoa usumbufu. Ni kama vile mtu anayemiliki simu, kifurushi kikiisha na yeye hapo hapo anahitaji kuongeza kifurushi kingine.